So guys, kuna beef nimepatana nayo na sijui kama wewe umepatana nayo. So kuna hii beef ya Riggy G na Must Go. Na beef ni ya nini? Must Go amesema publicly that if you want to succeed, you should choose a deputy who is more learned than you. Na akasema eti ule mwenye nilikuwa na yeye hakuwa amesoma. So mwenye hajasoma akakubali akasema ni ukweli mimi sijasoma, lakini yeye mwenye amesoma akona PhD ya uongo, akona degree ya mauaji. Na akona diploma ya corruption and mismanagement. And you know what? I concur. In fact, I agree. I second. Mine is just to echo. Hey, anyway, one time, and please drain that swamp. We need the swamp drained. Na hiyo dust yenye tutatumia tutupe huko. And now follow me on Instagram.
Eh? Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Eh? If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Si ndio? Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma. Nikaona ataniangusha.
Harambee! Harambee! Nimeona huyu Ruto akisema ati amesoma sana, ati mimi bado soma. Ni kweli amesoma, ako na PhD ya uongo, si ndio? Ako na master ya wizi, ako na bachelor's degree ya mauaji, ako na diploma ya corruption and mismanagement, si ndio? Harambee! Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira hoye!
He is. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees and they are many, and I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. With those few words, I want to say asanteni sana. Pole mchungaji.
President William Ruto ameambia Gachagua, the reason as to why Gachagua alikuwa anasumbua sumbua sana ni kwa sababu Gachagua hajasoma sana, ni mtu hajasoma sana, lakini saa hii William Ruto amepata deputy president mwenye amesoma na amesoma hata kumliko yeye as a president. Na asumbui. Kesho on Sunday ni kama Riggy G ataleta comeback ingine. I am just waiting for the comeback. Let me keep quiet. Hey.
Unajua anacheka kwa nini? Juu according to the president, the reason why yeye na Gachagua hawakuwezana na Gachagua alikuwa stubborn is because Gachagua is not such a learned fellow. And he chose a very capable, very learned person to replace him. A professor, deputy president. That is why it gets funny because huyu professor mwenye tuliekewa kazi yake ni kujaribu maslogan hazifanyi job. Ni mbwekse si mbwekse. Eh? Sijui, wait. Ni noma si noma, ni fire si fire. Ni two term si two term.
Yani this guy has been turned into a hype man. A full professor amekuwa hype man. Alafu sasa huo ndo tunaambiwa anafanya job juu ana hype president.
Unajua mimi nilisemaga kama handlers wa President werevu, waambie huyo jamaa achane na Wamunyoro. Waachane na Wamunyoro kabisa. Unaona? Because I don't get why the president anaweza amua kufight someone who has nothing to lose. Tangu impeach Rigathi Gachagua hajakuwa na kazi ile ya kufanya. Kazi yake imekuwa ya kudeal na William Ruto politically. Na jamaa anamdeconstruct daily daily. Sasa sijui jana akiwa pale na walimu, sijui nini imemuingia, akasema tule deputy wake wa kitambo ati hakuwa amesoma. Sasa deputy ameleta amesoma. Riggy G naye amepiga comeback. Leo sasa ameweka mzuri. Akiwa pale kanisa, jamaa anasema jamani haja Riggy G haja dispute, amesema William Ruto amesoma sana na ako na shahada mingi sana. Eh? Ukianza number 1 ako na PhD, ndio anaitwa Dr. William Ruto. PhD yake ni lies and deception. Hadi jamaa anakudanganya jua ikiwaka. Unaona? Akasema jamaa masters ile ako nayo ni ya corruption na bribery. Kazi yake kuleta watu wakule pesa. Asema huyu jamaa undergraduate ile ako nayo ni abduction na kuorder one leg. Eh? Ile undergraduate amesomea ni one leg, watu washutiwe kwa miguu. Diploma sasa akasema iko ya mismanagement and corruption. Juu sasa kila kitu yenye imekuwa ikifanya ati imekwama yote. Certificate nayo ile jamaa amesema ako nayo. Certificate ako nayo. Certificate ya wash wash. Certificate ya wash wash, tribalism and dividing the mountain. Ai, William Ruto achana mtu. Huyu mtu ni mjinga, achana. Ah, William achana Rigathi Gachagua. Achana huyu mtu.
Hey guys, sasa hii nangoja comeback yake. Ruto hilariously say Gachagua isn't properly educated. Properly educated. Haya. Na alikuwa anasema hii leo kwa State House during the forum with the teachers. But my question is this. If you really knew he's not properly educated, mbona ulimchagua? Mbona ulimuelect? Haya. And two, since Gachagua ended because he was not properly educated, what have changes? Now you have a deputy mwenye ako so much qualified, professor. Tuambie what have changed? Education system, is it working? Health, is it working? Because now you have, umetuonyesha you need a proper educated deputy. Apart from kuzunguka tu akipeana pesa ati za empowerment, what achievement has Kindiki done? He's a professor. Nini amefanya ambayo imechange saa hii? Tuseme sasa system is working, education is working, ati haina shida cause he's a professor. Ya health is working cause he's a professor. Tell us what is the system? System gani ina work? Ti properly educated.